Ibada inaisha,
Ama itorero rigahera, ukagenda ukarya.
unaenda unakula kule Gitega, anakwambia sasa tunataka kuanza mkutano,
Ama Igitega bakavuga ati tugomba dutangure rero igikorane, nawe ukagenda kuri airport ugafata kajugujugu
na wewe unaenda kwa aeroport, unachukua helikopta, unaenda mpaka Gitega unahubiri.
ukagenda n'Igitega gusigura.
Hiyo ndio injili nzuri namtakia mchungaji wenu.
Iyo nibwo butumwa bwiza ndamwifuriza umwungere wacu.
Injili inaenda haraka.
Rero ubutumwa buranyaruka.
Mwenye ametoka hapa akitembea,
Uwagiye ngaha n'amaguru agenda
amefika huko, roho ameenda.
azoshika hariya mwemu yaragiye.
Roho wa Bwana amekimbia juu, amenungunika njiani.
Azoshika hariya mwemu w'Imana yagiye ko yagiye yidodomba mu nzira.
Manyimbo njiani anakuwa Mungu
Indirimbo zikaba nyinshi mu nzira.
anaimba ile ya anaitwa nani? Unikumbuke
Akaririmba ya ndirimbo ya Shusho, unyibuke mwami,
Baba unapowazuru wengine nao.
nuwagendera abandi nanjye ndagusabye ungendere.
Lakini yule mwenye ameenda kwa helikopta
Mugabo ujya yagiye na kajugujugu
anaimba ninaona vipofu wakitembea kwa jina la Yesu.
agenda avuga ati ndabona impumyi zigenda mu izina rya Yesu.
Anafika huko upako umejaa
Agashika hariya amavuta ari menshi kandi ibihumbi bigakizwa.
na maelfu wanaokoka. Hapo ndipo Mungu anatupeleka.
Aho rero ni Imana iriko irakujana rero.
Nasema hapo ndipo Mungu anakupeleka wewe.
Aho ni ho Imana iriko irakujana wewe.
Kama ukiwa hapa kanisani,
Nimba uri ngaha mu rushengero, urazi ubu ndiko ndasigura,
najua saa hizi ninahubiri, lakini kuna mtu mmoja au wawili,
ari umuntu umwe cyangwa babiri, ntabwo ari mwese,
sio nyinyi nyote, anafikiria bado hajalipa kodi ya nyumba.
ariko ariyumvira ntabwo arariha amahera y'inzu.
Unaona injili inaingia kweli?
Umva ubutumwa bwava bwinjira koko,
Mawazo iko sijalipa nyumba,
ivyumviro biri sindarihi amahera y'inzu, n'amahera y'iki mfise.
sina pesa ya hivi. Lakini kuna mwingine anaishi kwa nyumba yake.
Mbwa hari uwundi aba mu nzu yiwe,
Anasikia injili vizuri.
arumva ubutumwa bwinjira neza.
Ndio maana nimekwambia acha hiyo kiroho ya ujinga. Achana, sio kiroho hiyo, ni ujinga wa kiroho.
Reka rero ubwo kwinjira mu mwemu bw'ubujuju, ubwo n'ubujuju kuvuga ko amahera ari mabi,
Sema pesa ni mbaya, eti matajiri hawapendi Yesu.
ukavuga ko abatunzi badakunda Yesu.
Umesoma Biblia gani?
Ibyo wabikuye mu Bibiliya yagute?
Unasema hivyo na ukianza omba unasema Mungu wa Ibrahimu.
Iyo usenga uvuga ati ngo Mana ya Iburahimu,
Unajua Ibrahimu alikuwa tajiri sana
urazi ko Iburahimu yari atunze cyane.
zaidi. Sasa ni Mungu wa Ibrahimu aje?
Rero ni Imana ya Aburahamu gute?
Na wewe unasema Mungu hapendi matajiri.
Ukaca uvuga ko Imana idakunda abatunzi.
Hebu angalia jirani yako, mtingize kidogo.
Raba mugenzi wawe umukome buke buke, ngati ndafise amasezerano yo kuba umutunzi.
Mwambie nina ahadi ya kuwa tajiri. Na si mimi nimesema, ni Mungu ndio ameniambia.
Ntabwo ari je nabivuze, ni Imana yabimbwiye.
Mimi nina shauku ya kuhubiri Injili,
Iyo ndafise intego yo kuvuga ubutumwa,
na nimegundua siwezi kuhubiri Injili bila pesa.
kandi naratahuye ko ntashobora kuvuga ubutumwa atamafaranga.
Nafikiria singekuwa na pesa ningeenda kwa ndege.
Rero mwibaza iyo atamahera nari mfise nari kuza n'indege.
Nasema ningefika labda kwa ndege nianze, mimi ni pastor, mtumishi wa Mungu,
Nari gushika mu ndege nkavuga ati je ndi pastor, umukozi w'Imana, nyugururira umuryango w'indege ninjire.
nifungulie ndege niingie. Ingefunguka.
Umuryango wari kuguruka.
Usikuwe ile mambo ya kusema Mungu.
Ntugire amajambo yo kuvuga ati ngo Mana,
Hiyo wale wengine wanasema Mungu uwafunge macho wale ambao nina madeni zao wasinione.
bakavuga ati wowe Mana ubugara amaso bajya afise amadeni yabo ntibambone. Oya,
Ninaomba wakuone kwa jina la Yesu.
ndasenga bakubone mu izina rya Yesu.
Ndio uanze kutumia imani yako.
Rero utange gukoresha ukwizera kwawe. Rero
Wewe ukue unasema Mungu wakuje.
babwira ati Mana nibaze, nibaze, kubera amahera ari mu mufuko.
Wakuje. Kwa maana pesa ziko kwa mfuko. Pokea utajiri kwa jina la Yesu.
Akira guhezagira mu izina rya Yesu, akira ubutunzi mu izina rya Yesu,
Nasema pokea utajiri kwa jina la Yesu. Pokea ahadi ya utajiri kwa
Amen.
Sio pastor akisimama anataka kuitisha pesa,
Bisigura ko pastor ahagurutse agomba guhamagaza amahera, ugaca utangura ahantu uza gukwepera.
unatafuta mahali utahepa. Unajua natarajia wakati,
Bazi ndibaza akazoshika igihe.
acha niwaambie, unajua kila wakati nitakuwa nakuja Hope Church,
Urazi kenshi nzoza ndaza ngaha muri Hope Church,
kwa maana tuna agano ya milele na mchungaji wetu.
kubera dufise amasezerano y'akaramata n'umwungere wanyu.
Hivi nimejilipia ndege,
Ubu naririhiye indege,
wakati mwingine ninyi ndio mtakuwa mnalipa.
mu kindi gihe nimwebwe muzondihira.
Sema amen.
Vuga ati amen.
Na sitakuwa nawaitisha
Kandi sinzoza ndabahamagaza.
pesa, zitakuwa mingi mpaka zinawawasha,
Amahera azoba ari menshi
zinawawasha, kwa maana Mungu amewabariki sana.
shika y'abasumba, kubera Imana yarabahezagiye cyane.
Nimewaambia nimekuja kutabiri, ni kuhubiri, ni kutabiri.
Nabwiye ko naje kuvugishwa.
Na kabla hii mwaka haijaisha,
Rero uyu mwaka utarahera
mtatambua ya kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu.
muzomenya ko ndi umukozi w'Imana.
Haleluya.
Amen.
Na ya kuwa maneno ambayo ninaongea
Yuko amajambo mvuga ntabwo ari amajambo y'iwanje, mugabo ni amajambo y'Imana.
sio maneno yangu, lakini ni maneno ya Mungu. Haleluya.
Amen.
So wakati mwingine nakuja,
Rero ikindi gihe ndaza, mwe muzoza mundire ikindi gihe ninaza.
ninyi ndio mnalipa ndege. Na saa hiyo mchungaji wenu atakuwa na kile kigari kinakaa hivi.
Kandi rero mwungere wanyu azofise kiduga kimeze uku,
Nasema pokea utajiri kwa jina la Yesu.
ndavuga ati akira ubutunzi mu izina rya Yesu,
Pokea baraka za Mungu kwa jina la Yesu.
akira imigisha y'Imana mu izina rya Yesu.
Wandugu ambao wanatoka Uvira, unajua nimesomea huko.
Urazi bene data muvuye mu Buvira, murazi ko nigiye iyo mu Buvira
Tumetembea milima tukiomba.
twaragenze imisozi dusenga
Saa hizi tungali wa vijana kabisa.
tukiri imisore koko.
Mlima Mnanira, Kitundu, kokote.
Iyo misozi avuze iyo hose twarasenze,
Tumeomba. Umefunga.
twarisonzesheje, urisonzesha.
Ukafunga. Mpaka mwingine pastor alikuwa anasema huyo mtoto wa Bartolomea amebakia tu kwa meno, amekonda sana.
Shawundi umupatiri avuga ati umuhungu wa Bartolomea yaronze asigaye ku menyo gusa.
Na baada ya kufunga
Rero tuhejeje kwisonzesha,
hakuna hata chakula ya kula.
nta n'indya zo gufungura zari zihari.
Na shetani anafurahia hivyo,
Kandi shetani yegera abinezererwa,
kwa maana mawazo yanakuwa sasa, Mungu,
kubera ivyumviro bica biba vyinshi. Imana
tulikuwa tunakompoze manyimbo mingi sana.
tora tukompoza indirimbo nyinshi cyane.
Manyimbo ninatamani kwenda mbinguni kwa Baba yangu, maisha ya dunia yamenishi.
Indirimbo bati ndifuza kuja mu ubuzima bwo mu isi bwananiye, ndifuza kuja
Siku hizi hatuimbagi hizo nyimbo tena.
ubu ntituririmba izo ndirimbo.
Kama wewe bado unaimba hizo nyimbo, badilisha kwa jina la Yesu.
Nimba ukiririmba izo ndirimbo, hindura mu izina rya Yesu.
Siku hizi nikiimba hiyo nyimbo naweza imba hivi:
Ubu ndirimba iyo ndirimbo nayiririmba uku:
natamani kuhubiri injili ya Yesu, maisha ya dunia ni tamu sana.
ndifuza kuvuga ubutumwa bwa Yesu, ndifuza kuvuga ubutumwa bw'Imana ko ubuzima bw'isi ari bwiza.
Lazima tupate maisha mazuri hapa.
Ni ngombwa turonke ubuzima bwiza aha mu isi,
Uanze kuzoea maisha ya mbinguni.
utangurire kumenya ubuzima bwo mu ijuru.
Unajua huko ni dhahabu, barabara ni dhahabu.
Urazi ko ngaha mu isi ari kw'ibarabara,
Mbinguni barabara ni dhahabu.
mu ijuru amabarabara ni izahabu.
So uanze kuzoea zoea maisha ya mbinguni.
Rero utangure kubimenyera ubuzima bwo mu ijuru, utangure kumenyera izahabu.
Uzoezoee dhahabu hapa. Mbinguni kuna raha peke yake.
Mu ijuru ari umunezero.
So.